Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Swax. Kevin bwana ameweza kuposti hizi ni video ambazo ni picha by the way zinazomuonesha bwana alikuwa na watoto ambao amewapa tabasamu kwa kuweza kuwapatia kidogo kila ambacho yuko nacho, kitu ambacho watu wengi wameweza kufurahishwa sana kwenye page yake na vitu kama hivyo. So haka pia ni katoto ambako pia alikakuta pale ambako ni miongoni mwa hawa watoto ambao Kevin Swax aliweza kuwatembelea. Sasa hii picha bwana imeweza kupostiwa, alafu hapa tu akaja akasema kwamba ila shemeji jamani, nikikumbuka, anasema kwamba na dada yetu kwamba nikikumbuka kipindi kile yuko na dada yetu, anasema kwamba nikasema kimoyomoyo bwana si ndo huyu, kumbe DJ uko chini, kumbe ni DJ huko kwenye nchi za watu. By the way watu hiyo issue ya kwamba eti jamani DJ wameshiweka akilini kweli kweli, lakini sio DJ bali ni mfanyabiashara. So huyu hapa anasema kwamba akikumbuka kipindi kile yupo na Hamisa Mobetto, mambo yalikuwa ni bulbul, mambo yalikuwa ni safi, lakini sasa hivi ndio hivyo wameshatengana. Huyu akaja akasema pia kwamba we hata huyu DJ wa nchi za watu unaye, kwamba wewe hata huyo DJ wa nchi za watu unaye. Huyu akaja akasema wala sina, kwamba wala sina, nina babako anayenihudumia. Huyu akaja akasema hapo sawa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mwenza nimeona shemeji kaposti kimoyomoyo nikasema ndo kashindwa hata kunyosha suti jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa atakuwa na shida sehemu, Hamisa atakuwa na shida sehemu. Huyu akaja akasema pia kwamba I think anajifilter sana mpaka anaonekana live tofauti na atakavyoonekana live. Kwamba I think anajifilter mpaka anaonekana tofauti ukimwona live na vile ambavyo waga anaonekana kwenye picha zake. Yakaja akasema pia kwamba tofauti ipo kubwa tu. Yakaja akasema ukute hata kwenye mambo yetu pia jamani. Yakaja akasema kabisa, maana anaonaga ana date na mtu alafu anasepa kama Rick Ross alisepa chap. So huyu hapa anasema kwamba inawezekana Hamisa hata kwenye mambo ya kwichikwiche inawezekana hayupo safi, hayuko sawa. Kwa hiyo watu wana nanili na kuondoka. Yakaja akasema kwamba live ni mzuri sana walai, ana ngozi kama ya mtoto, figa yake nzuri mashallah, maskini labda hajabahatika tu kupata atakayemuoa, ila kwa alivyo ni mashallah, she is too cute. Yakaja akasema hongera zake kama ni hivyo. Yakaja akasema kwamba hadi Mondi kachovya kasepa. Yakaja akasema pia kwamba wala hana shida ila maisha tu kwamba wala hana shida ila maisha. Anasema kwamba kuwapa kiki watu ili wajulikane, anasema kwamba ni kujizalilisha tu, maana ni hatari, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba ogopa sana mwanaume mwenye pua kama sambusa. Anasema kuna huyu halafu kuna Baba Levo. Yakaja akasema pia kwamba du, yakaja akasema pia kwamba pazia kama za kwetu kijijini jamani. Yakaja akasema alikuwa kwa watoto yatima, so hata huyo mtoto si wake hapo. Yakaja akasema kama kuna kaukweli hapo ngoja waje watufafanulie. Yakaja akasema wacheni ushamba jamani, hiko ni kituo cha yatima. Yakaja akasema umeona pazia za kijijini kabisa. Yakaja akasema pia kwamba mbinguni utapasikia tu wewe. Kwa sasa kwamba sema dada yetu bwana ana heka heka, kesho kutwa atampokea Rick Ross. Yakaja akasema pia kwamba si ni rafiki yake. Anasema kwamba yakaja akasema pia kwamba nampenda, yuko kimkakati zaidi, akiamua kukomeshea haters wala hajali wala nini. Yakaja akasema pia kwamba mbona unahangaika sana wewe, inaonekana hata sura yako ni mbovu. Anasema kwamba umeshindwa hata kuweka profile picture yako. Yakaja akasema kwamba anajikosha mwenyewe, low thinking capacity, kubadili wanaume eti ili kukomesha haters. Mwili ni wake sio wa haters. Insta ukiweka mbele kufanya jambo ili kumkomesha mtu, anasema mwisho wake ni kuumia mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba hivi anasema kwamba hivi unawezaje kumwamini mtu anayeitwa Kevin jamani? Yakaja akasema soma hiyo comment. Yakaja akasema pia kwamba njoo kwangu, njooni kwangu ninyi wote mlioteswa na kina Kevi, nami nitawapunguzisheni mizigo yenu.
Kwa sababu kwamba siwezi date na mtu anaitwa Kevin. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hata mie ni marufuku, sijawahi na sitawahi. Akaja akasema pia kwamba jamani, mtupumzisheni basi. Huyu ni anaitwa Kevin. Akaja akasema kwamba nikikumbuka Timasumbuko walivyopiga kelele eti bosi wao soon anaolewa na milionea, lakini leo kiko wapi? Akaja akasema kwamba eti Timu Masumbuko. Sasa kwamba hakika Timu Masumbuko nimecheka kweli kweli na wanasumbuka kweli kutwa kumtetea bosi wao kwamba ka move on, kumbe uongo. Diamond Platnumz akisema anamrudia leo atakimbilia na kumroga juu ili asimuache. Akaja akasema pia kwamba itakuwa Hamisa hajitumi uwanjani. Akaja akasema kwamba na filter zinachangia, kwa sababu kwamba anakulia labda halii vizuri, kwa sababu kwamba kumbe kuna kulia pia alafu amsemi. Akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, kumbe kuna kulia pia, kwa sababu kwamba utalia utajituma kama utaishia, anasema kwamba kama utaishia kujiumiza tu bure, ukiamua kuondoka naondoka. Akaja akasema kwamba Kigagula wetu anasema umalaya unamsumbua. Huyu akaja akasema pia kwamba nani kasema DJ? Anasema kwamba na hiyo mirenji mmeisahau. Akaja akasema Kevin anunue renji afe. Anasema kwamba uliza story, renji kanunuliwa na nani? Huyu akaja akasema renji kanunua mchimbaji mmoja wa Chunya na wala sio Kevin. Kwa sababu kwamba rafa mashabiki zake sasa ungewasikia eti shemu wao ni tajiri akawachangia milioni 1 zile tips za club. Huyu akaja akasema pia kwamba kuchamba kwingi Hamisa anakuja kudate na haya bwana.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running